Sasa tumepata picha ya kuelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Na nyie mnajua harakati ya vyama vya siasa kuendelea kupata wagombea wa udiwani, ubunge na urais kwa vyama vingine umeendelea. Kwa Chama cha Mapinduzi, mchakato wa kupata mgombea urais, mgombea mwenza na mgombea urais Zanzibar, mchakato ulishakamilika mapema mwezi Januari. Kwa hiyo kufuatia ratiba hiyo ya Tume Huru ya Uchaguzi iliyotoka jana, nimewaita hapa rasmi kuwajulisha kwamba Chama cha Mapinduzi kesho mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wanaenda kuchukua fomu kesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa chama chetu. Kwa hiyo atachukua fomu kwenye Tume Huru ya Uchaguzi hapa Dodoma, Njedengwa pale saa 4:50. Kwa hiyo saa 4:50 taratibu zote na itifaki zote zitakapokuwepo pale atachukua fomu, na kwa sababu anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunatarajia baada ya kuchukua fomu na kupewa maelekezo kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya hapo tunatarajia atakuja katika ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na ratiba itakayofuata ni kusaini kitabu, na baada ya hapo atapata fursa hapa hapa kusalimiana na wananchi na wana CCM ambao tumewakaribisha waje hapa Dodoma katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ratiba yetu itaanza saa 4:50, kwa maana mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan atafika katika Tume Huru ya Uchaguzi akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, watachukua fomu, na baada ya hapo taratibu zote zikikamilika watakuja makao makuu ya Chama cha Mapinduzi